Hebu tuangalie kwanza eneo hili la mashabiki Pablo. Mashabiki wana nafasi gani kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwachagiza zaidi hawa Ahli Tripoli na kuwaondosha? Tuangalie engo hii ya mashabiki.
Tukianza na engo ya mashabiki, binafsi yangu sina mashaka yoyote kwa sababu ninaamini mashabiki wa Simba Sports Club hawahitaji matamasha, hawahitaji sijui mzunguke ili muwahimize wa kwenda uwanjani.
No. No.
Hiyo ni kati ya sehemu pendwa kabisa kutoka klabu ya Simba Sports Club. Tutawaona hao mashabiki wanakuja, na hiki ambacho kimefanywa kiingilio kushushwa mpaka 3,000 mzunguko, basi ndo kwanza inazidi kuongeza chachu. Lakini mimi nataka nigusie sehemu tatu, nne ama mbili za mechi hii dhidi ya Al Tripoli na Simba Sports Club, mchezo ambao unaenda kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 jioni.
No.
Haya mashindano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, hakuna kitu kigumu zaidi kama timu unaenda kucheza away unapata matokeo ya bila kufungana, alafu wewe ndio unatakiwa kuja kumaliza mchezo nyumbani.
Yeah.
Timu ya nyumbani ndio inakuwa timu yenye pressure zaidi kuliko hata mgeni, kwa sababu dakika zote 90 unawaza kupata goli na unawaza usiruhusu goli, na kama ukipata tena goli inabidi usiruhusu goli. So unatakiwa ucheze kwa namna mbili ama tatu. Kwanza kuzuia usiruhusu goli, cha pili upate goli, na cha tatu ukipata goli na wewe usiruhusu goli. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Simba nadhani wanatakiwa kuwa well alert. Na kitu cha pili, nafurahishwa na rotation inayofanyika Simba Sports Club. Mpaka sasa Mwalimu Fadlu ameshacheza mechi tatu za ligi, mechi mbili za kirafiki, mechi moja ya kimataifa kombe la shirikisho. Ukiangalia katika hizi mechi tano jumla kuna rotation kubwa sana ya wachezaji.
Yeah.
Hii inamaanisha kwamba mpaka sasa hivi hakuna first 11, hakuna mchezaji mwenye namba ya kudumu. Tukianzia safu ya backline, Shomari Kapombe, kipindi usajili unafanyika, hatua iliyofikia mpaka Israel Mwenda anaondoka, anakuja Kelvin Kijiri.
Kijiri. No.
Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuona zama za Kapombe zinaanza kuondoka, na kwa namna ambavyo Kijiri alikuwa na performance nzuri, nilikuwa naona kama anakuja na kuchukua namba, lakini nani anaamini kwamba Kijiri ana muda mrefu tena kuendelea kusubiri?
Yeah.
Hilo la kwanza. Profile ya Okejepha, kitu alichokifanya katika klabu yake kule Nigeria, nilijua akija hapa atachukua namba moja kwa moja. Amekuja hapa Mzamiru ambaye kulikuwa na changamoto sana ya namba chini ya Benchika, ameaminiwa na Mzamiru ambaye tuliamini pengine ndo atakuwa muhimili mkubwa.
Yeah.
Sasa hivi tunamzungumzia Yusuf Kagoma ambaye hata experience ya mashindano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho hana hata kidogo.
No.
Mwangalie bwana mdogo Abdurazak Hamza, anacheza slow ball, mpira wenye akili nyingi, atumii nguvu, maarifa machache. Nafikiri kwa upande wa Che Malone, moja kati ya nafasi kubwa ambayo atakuwa na enjoy katika klabu ya Simba sasa hivi ni kucheza na Abdurazak Hamza.
Yeah.
Tukienda kwenye safu ya ushambuliaji na ushambuliaji, nafikiri tukiachana na Mutale, kuna replacement inatakiwa kufanyika kwa sababu Mutale ni aina ya winga ambaye anachelewesha sana matukio. Nikiongelea kwenye upande wa matukio nazungumzia sana attacking zone, kuanzia assist, namna ya kuengage kwenye box, namna ya kufanya hatari ziwe nyingi. Na ukiangalia kama uliangalia dakika zote 90 mchezo wao dhidi ya Al Tripoli, upande wa Mutale ndio upande uliotumika zaidi na Simba Sports Club kufanya mashambulizi. Kwa bahati mbaya ama nzuri hakuweza kufanikisha kwa namna moja ama nyingine, na mimi sikuwahi kujua kwamba Fabrice Luamba Ngoma leo hii ingekuwa chachu ya yeye kutokupata nafasi. Lakini no one is talking about Fabrice Luamba Ngoma. Ukijaribu leo hii useme mchezaji bora Simba Sports Club ni Deborah Fernandez, unarudi nyuma unasema unamwacha wapi Kamara ambaye ameshine dhidi ya Al Tripoli. So kitu ambacho kinatengenezwa na Fadlu ni kitu ambacho kinamwaminisha kila mchezaji anayo nafasi ya kujipik, anayo nafasi ya kujiandaa, anayo nafasi ya kuonesha ule uwezo alionao kwa ajili ya kuisaidia timu. Na kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Tripoli ndo wakati sahihi, itakuwa ni fedhea, sio aibu. Hii ni fedhea kwa Simba. Mbali kwamba na wachezaji wake wengi hawana experience na mashindano ya klabu bingwa na shirikisho, tunaizungumzia klabu, hatuzungumzii mafanikio na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
No.
Kuna muda unaweza usiwe na akili sana darasani, ila kama darasa lako linafanya vizuri linapokuja mitihani, inabidi na wewe ujikwamue ili upate matokeo ambayo kidogo yanaweza kuweka kundi sawa na wale wanaofanya vizuri. Sasa hapa tunazungumzia wachezaji ambao hawana experience na mashindano, lakini Simba tuliozoea kuiona klabu bingwa especially kwenye robo final almost 4 inatoka Kwenye kombe la shirikisho kabla hata kuonja makundi. Hii ni fedheha kubwa sana. So heads up kwa wachezaji, mashabiki wasione kwamba mchezo umeisha. Mchezo bado ni mgumu sana. Yaani mchezo ni mgumu, mchezo ni mgumu kweli kweli. So mimi nafikiri kuelekea mchezo ambao wengi wanaamini Simba anaweza kufanya vizuri, muda mwingi utumike kwa wachezaji wajue maana ya mchezo, wajue opportunities ambazo walizipoteza katika mchezo wa kwanza ili waweze kuzitumia katika mchezo wa pili. Pengine inaweza ikasaidia kurudisha hamu, maana mpaka sasa hivi goli la mama hawana Simba. Na milioni 5 ni nyingi, sio ndogo hizo milioni 5.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.